Tupo kwenye msiba wa mama yetu, bibi yetu Bi Hindu. Tukutana na msanii wa movie Tanzania Madebe Lidai. Tuzungumze naye kwa upande wake, msiba huu umemgusa kwa kiasi gani? Madebe, pole sana.
Asante sana. Msiba huu, unajua msiba hauna kadi. Nenda ukiona turubai. Msiba huu ni wa Watanzania wote. Isipokuwa tu katika kategori ya kuigiza, sisi tumekuwa kipaumbele kwa sababu aliyekufa ni muigizaji mwenzetu, lakini pia alikuwa ni mtu wa habari kama hivi mnavyofanya nyinyi. Kwa hiyo msiba ni wetu sote na sisi umetugusa, na ndio maana tuko hapa kama kilio wa msiba.
Ukimzungumzia mama kwenye tasnia ya movie, unaweza ukamzungumziaje hasa hasa?
Mama kwanza alikuwa ni mtu ambaye anaishi na watu na anaishi na kila mtu, mwenye upendo. Ni mama huyu ninayemzungumzia ambaye Chuma Suleiman au Bi Hindu, na vile vile ni legendari mkongwe katika hili eneo. Kwa hiyo amefanya mengi makubwa kwa namna yake na tutaendelea kuzienzi na kuzikumbuka picha zake. Ameondoka tu kimwili, lakini kifikra, kiweledi, kivitendo, kielimu bado tuko naye. Kwa hiyo namzungumzia ni mama ambaye alikuwa ni mlezi, maana mimi ni bibi yangu.
Labda tuzungumzie kwa Madebe Lidai, kwa sababu wasanii ambao nimezungumza nao wengi wanakuambia kwamba tumepita kwenye mikono yake. Yaani kuna vitu ambavyo waliwafundisha, walikaa pamoja kipindi hicho kwenye makundi tofauti tofauti. Kwako uliwahi kupita pamoja, labda kufanya kazi pamoja au kushirikiana kwa vyote kwenye kazi na Bi Hindu?
Bi Hindu sikubahatika kufanya naye kazi, lakini katika baadhi ya kazi alizofanya nilikuwepo, ila sikuigiza. Unaelewa, siku hiyo nilikuwa naona utendaji wake na namna alivyofanya, na moja ya ndoto zangu ilikuwa ni kufanya naye kazi kutokana na character ambayo alikuwa na uwezo wa kuimudu. Kwa hiyo kufanya naye kazi ambayo ikaonekana hewani, sikuwahi kufanya naye kazi.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi tuseme Madebe Lidai kama anajutia hivi.
Ni sasa sijui niiteje, hii ni zaidi ya pengo kwangu kwa sababu bado zile ndoto zangu hazijakamilika, zinaendelea kuwa ndoto.
Katika movie ambayo mama aliwahi kucheza ambayo unaikumbuka mpaka sasa hivi na utazidi kuikumbuka kila siku ni ipi?
Ni movie ambayo aliigiza na JB.
Aliigiza na JB. Mama
Nyingi tu alifanya na JB, zaidi ya 3.
tabia yake ile ya ukali ukali ile.
Na movie nyingine nyingi. Yaani mama unajua kafanya movie nyingi sana. Sasa tukianza ku mention moja moja kidogo inakuwa hapana. Ila mi nyingi ambazo nazipenda ikiwemo na zile alizifanya na JB. Yeah.
Wasanii wanaelezwa kwamba huwa mara nyingi kuna kukua kwenye matatizo, sema kwenye ugonjwa. Huwa mara nyingi watu hawajitokezi pale kwenda kumsaidia msanii mwenzao, lakini kwenye misiba kama hivyo wanakuwaga wengi sana. Hii unaweza ukaizungumziaje na ina ukweli wowote labda?
Unajua kuna mambo mengine sio lazima yawe public. Yaani kusema ajitokezi, kujitokeza kwa namna gani?
Kuna msaada wowote wa kifedha kumsaidia mwenzenu, kuchangiana kwenye vyama vyenu hivi vile hivi na vile?
Kwenye vyama ipo utaratibu upo. Kwa mfano kama chama cha waigizaji mkoa wa Dar es Salaam, huo utaratibu upo kwenye kuumwa nini, na ndio maana watu wanasisitiza kupata bima kwa bei ndogo. Kwa hivyo vitu ni vipo, isipokuwa sasa mtu hawezi kumzuia kusema. Mtu anasema lolote ambalo yeye analiona kwa namna yoyote, aidha kuchafua au kufanya iendelee. Lakini ukisema kwamba huo utaratibu hamna, ni uongo mwingine ambao umeuleta katika mfumo wa kuutambulisha kama ukweli. Kwa hiyo unaendelea tu kuwa uongo. Yeah.
Lakini wasanii pia wa movie mnasemekana kwamba huwa mna umoja zaidi kwenye swala kama haya ya matatizo kuliko wasanii wengine wa mziki wa mambo mengine. Hii ipoje?
Unajua teknoloji ilivyohama, mziki haukuwa na ukongwe ambao waliokuja wengi walikopo ni wale ambao walikwenda na hii teknoloji moja kwa moja. Kwa hiyo kila kitu anakiingiza katika mfumo wa kibiashara. Sasa wasanii wa filamu mara nyingi asilimia kubwa walizaliwa katika hekima. Kwa hiyo kuna vitu vingine tunaiachia dini itende. Sasa wao kuto kujitokeza, maana wengine wanajitokeza labda kuwe na kamera nini, ndio wanajitokeza kwa sababu wanatengeneza system ya kibiashara. Umeelewa sijui. Kwa hiyo haya mambo ya Mungu hayanaga biashara haya. Kwa hiyo sisi na muziki tofauti yetu ni kwamba wanamuziki wana system waitengeneza katika huu mfumo wa kizazi kipya. Sisi wa filamu kwanza tunajali sana hekima na kumtanguliza Mungu, vitu vingine vinaendelea.
Kwa filamu ni watu ambao wana hekima na bado mpaka wazee wapo, lakini mziki wazee hawawezi kufanya.
Mziki sasa waliokuwa maarufu sio wazee, waliokuwa maarufu ni new generation ambayo ndio unaiona ndio wako maarufu sana. Kwa hiyo wao wanaishi katika mfumo wao. Yaani inawezekana wao, unajua kuna namna moja katika dunia hivyo. Ukipiga mahesabu kwamba mimi wananikubali alafu wewe ukaacha kukubali wenzio, ndio system ambayo inaishi kwamba mimi likitokea watanifuata, ila mimi kuwafuata manake naharibu brandi. Kuna kitu inaitwa brandi inaonekana inaharibika.
Kuna tabia moja ambayo inaelezwa sana sasa hivi kufanywa na watu wa mitandao, kuwaua wasanii ambao wako hai. Tunamzungumzia Bi Hindu hapa sasa hivi. Ukizungumzia kuna klipu zinajitokeza sasa hivi baada ya kifo chake, zilishapostiwa miaka mitatu iliyopita 4, watu wameshatangaza kifo chake kama Bi Hindu afariki.
Ndio.
Lakini hata Rais Madebe pia washakuchafua kwa staili hiyo pia. Unazungumziaje hizi tabia ambazo watu wanawaua wasanii lakini wakati wakiwa hai?
Hatuna polisi wa maeneo ya mtandao, kwa sababu hata kama nikizungumzia inanikera, nini faino yake? Yaani sawa inanikera, nafanyaje? Hakuna namna, hatuna polisi. Itafika hatua itatengenezwa mifumo. Alafu haya mambo haya ndio maana inafika hatua hata sisi tunaona kama waandishi wengi tunakimbia kutokana na mifumo. Inawezekana wanaochafua wengine, ila sisi mwisho wa siku tunakwepa watu wengine. Hii tabia ni ipo, ila bado serikali inaona ipo katika mchakato wa kutengeneza mfumo wa kipolisi ili kukomesha hii tabia. Kwa sababu mimi mwenyewe nishawahi kufa vile vile katika mtandao, lakini bado nipo. Na Bi Hindu nadhani hii ni mara ya pili sasa anakufa, anakufa kweli. Sasa mimi sioni kama hata nikitoa maoni kuna nini kitafanyika, hakuna, kwa sababu hiyo ni kazi ya mtandao na teknoloji imekuja na watu wanaitumia. Kama unavyoona mziki, zamani ilikuwa mtu unapeleka kwa radio, sasa hivi mtu nyumbani kwako huko unaweka mziki unaenda, sinema huko huko inaenda. Maisha yamebadilika. Kwa hiyo tukipata polisi ndio tutaisemea vizuri.
Kwa hiyo walikuua Madebe.
Mimi nishakufa hapa, nipo mzimu naona.
Okay, labda tuzungumzie hii, tumalizie hii. Hii imekuwa pia ni moja kati ya kitu ambacho pia kinazungumzwa sana, baadhi ya wasanii kutohudhuria matatizo yanapotokea kama hivi. Lakini Madebe, wewe ni moja kati ya mtu ambaye unahudhuria sana kwenye matatizo. Mara nyingi nakutana na wewe kwenye vitu tofauti tofauti vya wasanii wenzio, vinavyohusu wasanii wenzao.
Ndio.
Unahisi hao wasanii wengine ambao hawajitokezi vitu kama hivyo wanajiona brandi sana, au kuna kitu gani ambacho kipo hapa?
Mimi ninachoamini wasanii wengine wajitokezi kwa sababu hawana hela. Yaani masuala ya nauli, unajua msiangalie tu hivi picha ya nje, wasanii hawana hela. Kwa hiyo ukimwona msanii hujamuona hapo ujue nauli kakosa ya kuja hapa. Sijui unanielewa. Kuna namna fulani wanajitengeneza, hiyo namna ndio inawaumiza kuliko wao. Kwa hiyo wasanii waona hapa manake nauli wanazo. Wasanii ambao hujawaona ujue hawana hela ya kuja huku. Yaani nauli hawana. Yaani ila wana brand, hela hawana. Kwa hiyo ndio maana wameshindwa kufika. Kwa hiyo muda mwingine na lazima muangalie nje ya box. Ni kwamba wasanii hawana hela ndio maana wanashindwa kujitokeza. Katika sehemu ambazo zenye sherehe sherehe kubwa mara nyingi kunakuwa na wadhamini. Sasa msiba huna udhamini, ndio hiyo changamoto. Inabidi utumie pesa yako mfukoni ufike. Sasa kutumia pesa yako ndio kipengele hapo. Lakini kwenye sherehe manake kuna wadhamini, unagharamiwa ndio unafika. Kwa hiyo wasanii ambao waoni hapa hela hawana ya kufika hapa, nauli.
Tumalizie hii ya mwisho, tutamuenzi vipi sasa Bi Hindu kwenye kazi zako ambazo unazifanya?
Nitaendelea kumwenzi. Nitaendelea kumwenzi, ni mama ambaye amefanya makubwa, na bado kuna mengi ambayo niliandika. Sasa maana yake itanigharimu kutengeneza falsafa kwa watu wengine ili kumwakilisha Bi Hindu. Amefanya makubwa na tunamuombea akapumzike salama, kashamaliza kazi yake duniani, aende akapumzike ili tuweze kumkumbuka milele. Kaacha kizazi, kaacha ndugu, kaacha jamaa, tutaendelea kumkumbuka maisha yote pale panapohitajika kumkumbuka.
Asante sana. Hivi Chanuo umekuja naye Chanuo?
Asante sana. Acha sijakuja naye, ila tu mimi niseme kwanza na naalika watu katika tarehe 30 kwanza kwenda Kilwa katika swala zima la haina shida mashe. Tarehe 30 Kilwa, na vile vile nawaalika watu tarehe 30 mwezi wa 8 katika Papapoto Mafia. Kwa hiyo kama kuna wadhamini nini nao wajitokeze. Asanteni sana.
Asante sana.
Au nafsi zenu na hali nyinyi mnasoma kitabu, basi je, hamzingatii?
واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين.
Na Na tafuteni msaada kwa kusubiri na kwa kusali, na kwa hakika jambo hilo ni gumu isipokuwa kwa wanyenyekevu.
الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون.
Ambao wanayakini kuwa hakika watakutana na Mola wao mlezi na ya kuwa hakika watarejea kwake.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي